Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen.
This is 4K! How did they get you at 4K?
Welcome back to the Caught in 4K pod. This is the fifth episode, and you're joined with your host, Craft the Tafari.
Your homegirl CJ.
And Miss Zach over here.
And today we're joined by a very spectacular guest on this particular show. Tuko na a very beautiful Sasha DMB and big time designer events organizer Cyboss.
Jamani, fuck it.
And on this episode, mazee tunakaribia Valentines na kuna watu hapa hivi hawana watu, kuna wengine wako nayo na hawataki kusema.
Ukisema kuna watu hapa ni una point fingers ama
If you want to talk to me, talk to me directly. Don't go through the corners.
directly. Una go through the hey.
Don't go through the corners.
Mbona hamna watu by the way?
Hamna manani hana mtu. Wewe jua una mtu una assume.
That question ask God.
Wewe niulize, was I the subject of the conversation?
That question ask God. That question ask.
Unajua Eldoret ni kaa headquarters ya Nairobi. Huku ni ngumu. Ngumu.
Niko thick, niko thick man.
Headquarters. Ngumu kupata mtu.
Anyway, Valentine's is here. What are your plans?
Mimi nimekwambia mimi naenda Ash Wednesday.
Wewe, hiyo ilikuwa form yangu. Mbona unaniambia form yangu?
Guys, mi ni Muislamu lakini ndo wajoin Ash Wednesday.
Sasa ndio twende kanisa tujipange kwa laini.
Twende.
Ash Wednesday ni gani?
Hata si hatujui, hata si hatujui,
Hata mimi nataka kujua hiyo ni gani?
Juu nasikia
but tunaenda.
Hiyo ni gani?
Ah, unaenda unapakwa tu kitu hapa hivi naonanga, si ndio?
Alafu
Ndakuomba na unaambia Mungu thank you for the far or something.
lazima ikuwe Wednesday. Oh.
Unajua ile context mnasahau ni Cyboss ni mtu wa SDA. Yaani hivi vitu hajai kanyaga.
No. The beauty to all this is sisi wote ni different denominations. Juu.
Heri yeye hata ni SDA, mi ni Muislamu.
Yeah.
Guys.
But yeye amesema ana join the ride.
Mimi mwenyewe hata mimi si Mkatho lakini Ash Wednesday is what is
sasa hiyo siku unakaa huko the whole day.
kanisa.
Eh.
Hapana, it's an hour thing. It's an hour max.
But niulize, normally mtu anafaa kufanya nini Valentines honestly? Mimi naona hii holiday iko overhyped like nobody's business.
But let me ask you, what's the difference between Ash Wednesday na normal service days? Like,
Microphone to you mama. Mtu wa Katho.
Yeah.
So umeninvite Ash Wednesday.
I'm not even a Catholic.
Sasa tunaenda Ash Wednesday kufanya nini?
Uko na form Valentines.
tuko past time, unajua ndo tusianze kusema oh kwa ma status.
Uko na form Valentines wewe? Useme it's even plastic. Uko na form Valentines wewe?
Waseme tuko na roho chafu. Zi sina mazi.
Exactly. Sasa tuende.
Lakini hapo nimejiexpose. Unajua kuna mtu hapo hivi kuna mtu anaangalia kwa message like guy ulikuwa umenipangia.
Don't even lie on a public platform.
Unajua mjatuambia Ash Wednesday ni nini kwa sababu inakaa ni sasa msee akichoma Tuesday. Honestly, mi si understand Ash Wednesday juu hata kwa Bible sikumbuki penye kulikuwa na jivu. So si understand your context ya Ash Wednesday.
Ni siku za ma ashtray.
Ashtray.
Ganja bana, ganja.
Bado sijaget.
Wanafanya nini ashtray?
Contact your nearest pedi.
Period.
Nakwambia.
Oh.
Mimi nakwambia DMB tunaenda wapi?
Kwani wakati uchoma?
Tunaenda wapi Valentines? Mimi naona plan yako ina make sense. Hiyo Ash Wednesday yako ina make sense.
Fanyeni hivi, kujeni kwa compound yangu tuchome barbecue.
Bas.
Kuna ashtray. Bado ni Ash Wednesday.
Unataka kuniambia kila mtu mwenye ako kwa hii pod hana mtu Valentines? Is that
Kwani we Cyboss hauna mtu? Unajua nilikuwa nimekumark lakini hauna mtu.
Wanaongelesha singles. Wanaongelesha
Yeah, boy.
Nimesema
singles.
Wewe uko na mpango gani?
Cyboss.
Okay, the context of Valentine wase wengi will define differently. Personally mi si mtu wa celebrations na hizo festivities. Hata birthday yangu mi hukumbushwa.
Red flag.
Naendanga mi huenda Facebook napata comments
I know.
Any red flag.
mob.
I know, I know.
Comments mob. The reason is kuna wasee wenye wanapendanga hizo ma festivities na celebrations, na most of those people ni wasee wenye wanakuanga na low self esteem. So wanatakanga affirmations all around, all around.
Ah, Cyboss, sikia.
But
Okay.
It's the truth though.
Wacha
Sikia, sikia.
si
jitetee, wacha jitetee.
Ah, ni ukweli.
nilikuwa naongea.
Wacha amalize kujitetea.
Penye amefika hata najua Kenya
Ngoja
Wacha
naweza
amalize, ngoja
amalize
mmalizia,
amalize.
kujitetea.
Mwache aongee, mwache aongee.
naweza
Mwache aongee, mwache aongee, mwache aongee.
Wacha aongee, wacha amalize.
sema wacha niongee ndo nikuache.
Maliza kujitetea.
Unajua nacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hii ni maajabu. Hii ni maajabu.
So point ni tukiwa kwa hiyo context ya Valentine, how many days do you have a year?
365 and a quarter.
365 and a quarter, si ndio? So Valentine hata labda ni hiyo a quarter is just a single day, okay? But the context by which watu wana understand Valentine is the day where you reveal your love intentions to your loved persons. Unaona? To me, I don't think love ni kitu kadogo sana unaweza finya kwa 12 hours. It is so big. Love is something yenye you practice. It's actually a tradition. It's a tradition. The way you talk to people, the way you relate with people, the way you relate with your loved one, the way unakaa na household yako, unaona? Hiyo inaonyesha you can't squeeze that thing to a single day. That's why nakwambia wasee wengi wenye wanaongojanga that single day ndio wa express mapenzi yao kwa watu. I think saa zingine na ule mtu pia mwenye amekaa, unajua, maybe kwa wale wasee wengi wanangoja kuwa gifted hiyo siku kabisa, wamengoja mpaka wamemark calendar na simu zote, wameweka ma ringtone, wameweka ma I think ni low self esteem.
Aya. Kwa hiyo yote, makofi kwa Sairo, makofi, makofi. Makofi.
Unajua cheki.
Hii mambo ya Sairo ni ku-evade.
No.
Kwa ufupi, ana evade.
No.
Kwanza
Na evade nini?
Valentines, Valentines.
niliona kameme fulani ati kama boy wako anakuambia Valentines is just a day like any other.
There.
Red flag. Red, hiyo ni maroon red
Hii
Haina
yote.
yote ni ku-evade.
shida, hata bendera ya Japan ni red. Unaona?
Ona.
Point ni tuna define what we understand by that Valentine, that particular day.
That particular day.
That's my own understanding. What is your own understanding?
Okay, cheki, niliona certain memes. Sijui kama uliona hii meme.
Tell you.
Kuna hii meme ilikuwa ina trend, I think the past one week. Yeah, this huyu dem ametext chali yake akimwambia, ametext dem mwingine akimwambia, mazee ati I leave my boyfriend alone, like if you're coming to me as a woman, at this is not the time, ngojea mpaka nini ishe, mpaka Valentine's ishe.
Okay, that girl alikuwa amebukiwa, the boyfriend actually alimbukia either lash extension session ama wig installation.
Yeah.
But the girl was so defensive. It was so nice. It was so funny. She was so defensive. Alikuwa hapo anasema, if you're coming to me as a woman, nitafute 15th.
Tafuta
15th, 16th. But from 14th to 16th, the man is mine.
But ni inafanya msee mna idolize Valentines hivi sana, like because from January tarehe 1st.
Utamchukua. You know, people don't even
Craft.
Yeah.
understand the meaning of Valentines.
Craft, Valentine's is all about some martyr alikuwa anaitwa Valentine.
Yeah.
It was a martyr, it was a feast day for Christians. You know, it was not supposed to be a romantic day. Like sijui ilikujaje mpaka ikakuwa romantic. I think people got drunk on that day and then they found romance.
No, no, no. Let me give you the plot twist to
Wakakulana.
Unajua venye KO, mtu kama wa KO bana inanifanyaga
that story.
Unaweza kuwa romantic.
But the guy was a priest actually.
unakuwa romantic.
The guy was a priest actually.
I know, sasa sijui ilikuwaje mpaka ikakuwa
Can I give you a plot twist to that story?
Yeah.
Unajua watu wangapi wamezaliwa December juu ya Valentines?
The priest was actually gay.
Ah, we
Gay.
Watu ufala.
Yeah.
nawe.
Gay.
Yeah.
Valentine's was gay, like the Valentine, the Valentine.
Yeah, he was a homosexual person.
So February inafaa kwa Pride Month, tuone masubaru zikienda.
Nah.
Unajua kwanza Subaru is a, okay, watu wa Subaru msiniue, lakini unajua Subaru is what was a, it was a gay car.
Sasha, Sasha, you are saying Valentine was a Christian celebration.
It was a feast day.
Yeah.
It was actually,
Yeah.
It was a feast day in
yeah, it was a feast day for
Yeah.
coronation for Christians.
Christians.
For the martyr Valentine.
Yeah, for Christians it was a martyr. Ona huyu martyr alikuwa anaitwa Valentine.
What do you mean for Christians?
Like hiyo ilikuwa jina yake, Valentine.
Okay.
Yeah.
So he was organizing a feast for the Christians. And then people just decided to be happy.
Which Christians?
See, the Christians who were there in that time, that BC.
Wewe SDA.
What I understand is this. No, it's not about a specific religion. What I understand is this. When you call something Christian, it is something that is accepted along all Christian religions. Sindio?
Not just one.
Not just one. Kwa sababu, for instance, let's say, okay, I'm a Christian, okay?
Yeah. Easter.
If I'm a reverend or I'm a pastor or I'm a father, not everything I do inafaa ikuwe contextualized that ni Christianity. No, Christianity ina lay its basis on the Bible, and that's it alone.
True.
No, Cyril, listen to me.
But na understand, sikuwa najua story ya nini, so niambie.
Just, Jana, I'm a Muslim, but Jana, I was doing some research on Christianity, yeah? And I found that like Christianity is like it's kind of a cult because it was brought to us, like it was not there. It was brought to us by these white men, okay?
Trigger warning.
Yeah, it was brought to us, and then your time, if you are not considered a Christian, ungehepa hizo values za church nini, you'd be considered like ni kama hii time ukikuwa gay unakuwa outcast, sijui vitu gani hizo vitu. So if that time you're not a Christian, you'd be considered an outcast. Watu ma friends wako, family wangekuchukia because you do not accept God. Una get? But that was, I think, Okay, don't get me wrong, but I think Christianity, it was introduced like a cult.
Na huyu Saint Valentine, like what was like aliamua alikuwa tu msee wa mabash.
He was just organizing a feast. It was just a feast. Yeah, ilikuwa msee wa bash. Ni kama sahii tuamue twende timba wote lakini tufungue mabible, una get?
Alikuwa tu msee wa mafomu. Na tuende tuamue tuambie usiku hiyo hii
Tamasha na mabible hivyo.
For him,
but hiyo form
Na ni
actually, I
inaweza shika.
kukula tu.
Hiyo form inaweza shika si
think for him, he used that day.
Watu sawa wakalewa.
I think for him, he used that day to express his love for everyone else.
Exactly.
Alifanya nini?
He alikuwa anaenda kupeana ma roses, anapeana ma gifts, hivyo hivyo.
Actually, it was like that. Yeah, he was just spreading love
So when yeah, he was just spreading love everywhere.
Okay.
So everyone took it out of context and
with everyone. So watu wakaona siku hiyo juu wamepata wapoa nini, unajua ukileo unapata mpoa. Ni hivyo.
But I actually agree with what Cyboss said.
So huu mse ilifika date tu fulani akabuy a lot of flowers, alikuwa anapea watu random tu.
Aliamua tu kumake a feast for Christians, si Muslim, si anyone, Christians.
Wase oh, okay.
Unaget? Yeah.
So in short, Valentine's here Islam.
Yeah, actually it's not bad. I think tumekuja kuiembrace tu wote cause we are an open-minded world.
Si ni kama Christmas. Christmas ni holiday ya kila mtu, lakini Christmas started as a Christian holiday.
Ni kama venye hatu consider Ramadan like something holy ama hiyo Eid Fitr.
Okay, let me back to this story, yeah. Nimekwambia from the 1st of January, tukishamaliza Christmas, tumeshavuka mwaka, people start planning for this particular day. Like mtu anatafuta mtu for this particular day. Like nini ina drive, what drives this hii njaa kwa ni njaa iko sawa?
Juu mbona wewe every year hunanga Valentines?
Mimi?
See, it's a game plan.
No, because it's a scam, bro.
Uh-uh.
When it reaches, it's a game plan.
It is. It's a scam. It's a scam kwa sababu nasema it's a scam ni because mi naona it's very
I don't think it's a scam per se.
Broke boys talking, broke boys
Yeah, I
Z.
talking.
don't think it's a scam per se.
It's not a scam.
I feel like you want to say it's overrated.
Okay, it is overrated. Kwa sababu think about this, like naweza patia my girl very many fun dates that by far surpass anything angepata on Valentines.
I agree with you. Valentines is overrated.
But if hatapata date on Valentines, then ni kama hakuna kitu nimefanya this whole time. Unaona?
Let me tell you something. You know, most of us girls, we value like kuna si kila mtu anapeananga flowers kila siku. Si every man anaonyeshanga affection to their lady throughout the year. So unaona. So that day is considered for like wale wenye wanakuanga kind of neglected them, okay, emotionally. Like hiyo ndo siku ana expect to feel the love from this guy. Una get?
So this is the only day you're getting a date.
But if your man, yeah, if but if your man hajakuwa akiku smother with love the entire year, why this particular day?
So why would you feel that love on that specific day and not any other day?
Sio unajuanga unakanga tu ukijua ah.
Hii ni day iko na pressure, iko na pressure.
So basically hii siku tu
Mpaka upost.
Mtu kama mimi nakuwa sijui hata mbona nakuanga in a relationship like the rest of the year except Valentines.
but Valentine's uko na mtu,
Valentines mi niko tu oh, na reply to my status like oh God,
it's even plus.
Alafu when you think about it, iko mid month, bro.
you look good, happy.
Iko mid month, iko tarehe 14. Sasa pesa yangu yote iliisha
Ni Wednesday lakini ai tunataka kuona hizo delivery.
Acha hata Wednesday.
Delivery guy should be busy.
Acha hata Wednesday. It's on 14th. The next day is 15th.
14th is not on.
February, it's a 28th, 28 year day.
Yeah.
28.
So the mid ni 14th. So ni wewe na mfuko yako mzee. Utanunua maua ama ununui? Utapeleka dem date ama upeleki?
But I think
Na hiyo ndo siku watu wanakasirikiwangwa guy.
Usianze kusema, "Oh babe, babe, tungoje Saturday. Oh babe." Sema kama unanipeleka ama unipeleki. Will I dress up or not?
But also history of festivity, I think it's very personal kwa kila mtu. For instance, kuna wasee, by the way, si kwa ubaya, they don't celebrate even their own birthdays. Na kuna kwa watu wengine ina sound like
me here.
Au ni millennials.
what? Kuna wasee like
Ah, tena.
Yeah, real.
No.
Millennials.
Ati millennials wa
kuna wasee.
Acha nikwambie, Gen Z hawezi kosa kucelebrate birthday. Millennials wanaweza go.
Hatuwezi tuta celebrate
Oh, ulicelebrate yako last year?
vibaya sana.
So before nisahau your point, festivities ni personal.
Yeah.
Kuna wasee hawa celebrate their birthdays, unaona, for reasons venye wamekuwa brought up. Kuna wasee wamekuwa brought up in the extent that wana celebrate Christmas kwa sababu during Christmas kila mtu ako home, hiyo ndio time wasee wanakutana, so hiyo ndio time wasee wana celebrate.
Yeah. Any family reunion.
It's like a family get together.
Reunion, yeah.
Ile unaonanga wazungu wanafanyanga inaitwa nini?
Thanksgiving.
Christmas cheer.
Thanksgiving. Unaona, during Thanksgiving hata kaa uko state gani una travel home juu
Thanksgiving, yeah.
Yeah, back, yeah.
wamechinja turkey, vitu kama hizo. So but mademu wengi, sio wote, mademu wengi I think wanakwanga unrealistic in the context that wait, wait, Wanakwanga unrealistic in the context that wanafika place wanafanya Valentine inakuwa so idling in the sense that wanapenda by the way, during Valentine madem karibu wote wanapenda flowers.
Wengi, si wote. It's a competition.
Ni ukweli? Ni ukweli?
Sairo.
Ngoja, ngoja, ni ukweli ama ni uongo?
Hata kama upendi flowers.
It is.
It's the truth.
Aya,
Can I speak on
But
aya, ngoja, wait, wait.
It's the truth.
myself?
Wait, bado nauliza. Niambie types of flowers zenye unajua apart from roses and the color ya flowers na meaning yake. Because huwezi kuja tu "I love flowers", you don't even know types of flowers.
unaletewa black na unapost unafurahi.
Unaletewa flowers za quick recovery, unaletewa flowers za quick recovery, unasema yes,
But then nimecheki shit juzi guy.
Yellow, I think yellow is for quick recovery or something.
amenipenda.
No, yellow is for good friendship.
Okay,
Okay.
And white.
Ona sasa.
and black?
So
White is peace.
Yeah.
point is
Black breakup or something.
I don't know, but I know yellow is, but I know purple.
It's a heartbreak thing, I think.
Purple is for quick recovery, I guess, suppose.
So point is there are a lot of things zenye ziko online, a lot of things zimetoka from the West. They are not our practices at all, okay?
Thank you. Thank you.
But I'm not saying Africans kama sisi wenye tuko hapa, we had a way yenye tuna express our love. Unaona? And Valentine, trust me, Valentine imekuwa popular kuanzia 2000 kuja huku.
Providing and protecting.
Huku these sides of the continent. Trust you me. Kitambo ungepata wasee wenye wana celebrate Valentine walikuwa wachache. Hiyo nayo ni ukweli, mkiwa wadogo.
No, walisoma UK.
Unaona? Tukiwa wadogo walikuwa wachache. But saa hii wasee wengi wanajua Valentine. Kitambo ungeenda reserve useme Valentine, wangekuuliza nini unaongea. Unaona, what is that? But saa hii ukienda Ocha, ukienda Ocha useme Valentine, wase wengi wame understand.
Hao nangoja tu Christmas.
It is not our norm, but this is what I'm saying. If it means so much to your better, the other person, your girlfriend or your boyfriend, if it means a lot to them kuwa taken out on Valentine, kindly take them.
The other half.
It is very important you take them. But pia nao wasi feel it kama msee hajanipeleka Valentine. Trust you me, mi nikiwa na do poa, tuseme niko poa na niko poa August, mi ndakupeleka August out. Siwezi ngoja mpaka Valentine. So ni hold on mpaka Valentine, alafu imefika Valentine sina do, so nijue eti ndio nikupeleke sijui nikununulie maua uende sijui ulale wapi. Ah, we ishia bana.
So think about vile hii kitu ni crazy. Kuna wasee wamesecure dates. Yani the first date they are having is on Valentines. Unaona?
Okay,
Like
Oh, this is a new relationship.
it's not even a relationship. Like wewe umesema siwezi baki peke yangu 14th. I have to get someone to take me on a date on that day. Unaona? On 14th. So you get a total stranger on that day. Unampeleka out, anakupeleka out on a date just so that unaweza jaza your gallery and your status na stories ukisema kuwa umeenda date na mtu.
Honestly, I just feel like in this time and era, the whole concept of Valentines ni kila mtu anataka kupost on social media.
Exactly, yeah.
Kila mtu anataka kupeana pressure.
So that pressure, I think
That's exactly what I think it is.
so we agree it's bullshit.
It's overrated.
we all agree it's
So it's bullshit.
No, it's not. You can't generalize it and say it's bullshit. But I just feel like we should address the fact that it's overrated. Valentines is overrated.
Whatever is overrated is bullshit.
Mimi na support No, mi na support wavulana wenye wanasemanga. Okay, I do not support them per se, but I want to give them some credit when they say that every day is Valentine's to me, because mimi personally, in a relationship, you can't just give me flowers on 14th February only and you say we are in a loving relationship, hii relationship yetu ina flourish, nataka huyu akuwe mama mtoto. No. Doesn't work like that.
Let me expound on something.
But do you know watu walikuwa wanapeana flowers daily? Kulikuwa na time ya kupanda flowers. Pia hizi shamba ni kidogo, mu understand. Yeah? So flowers wale wenye wanapeana wacha wapeana.
Shamba ni 5 by 8.
Alafu something very funny.
Yeah.
Do you know not everyone likes flowers?
True.
Personally, to me personally, flowers mean nothing.
To most men.
To me. No, not to most. Hey, wait, kuna
To most.
Not most men.
wanaume wanapenda flowers.
Most men actually don't value for flowers.
To most men.
They will act like they value flowers because for your sake.
For your sake, but not because they actually do.
But ukimpatia yeye mwenyewe atakuuliza, hey, like,
No, but I really feel like men wanakuanga very like less appreciated. So ukiwapea flowers they feel like, ama ukiwabuyia anything, una feel like umewapea the world your time.
let me ask you, ukibuyia mtu flowers ama umbuyie PS5, gani
Unajua hii Valentines
Hao ni machizi.
ita value?
Hao ni machizi. Unapea mtu flowers anafeel umempea the world.
Exactly, mpatie tu anapenda. Flowers anafeel unampatia the world, mpatie tu anapenda.
Huyo ni bipolar nini?
But you know we live in an era nye Ni social media, it's a social media era. So I'm thinking hata hii Valentines haikuwa popular back then, but right now it's popular because of social media.
Yes.
If you don't post flowers or whatever, you're not loved.
Okay.
Una get?
So che tunasema Sasha ni on 14th ukikaa nyumbani mpaka jioni, on 14th ukikaa nyumbani mpaka jioni,
We take you as miserable. Like mi nimekuwa miserable for like 4 years.
Sasa wewe ni mshamba.
iko tu sawa.
Ukikaa kwa nyumba wewe ni mshamba sasa.
Ona,
But then
Hapana, si tumeagree 14th tunaenda kwa Sasha. Inakuwaje tena?
Let me expound on something, yeah?
si nitumie tu maua.
I think I agree with what Cyboss is saying because there's something I read about. There's this thing that American companies do, especially the telemarketing companies. They figured out a way to, kenye Cyboss amesema after the 2000s, to
to commercialize that particular day.
Yeah.
commercialize that particular day, to make sure you spend as much money as possible on that particular day.
Yeah.
Kenye Cyboss amesema in the 1900s hizi vitu hazikuwa famous, si ndio? Same na Christmas, same na Halloween, same na Easter, Thanksgiving, hizo zote hazikuwa that big, that much of a big deal.
Thanksgiving. All of that.
But now, since we are living in a society where we idolize the Western culture, kila mtu ako zile za like, hey, if the West is doing this, then pia sisi lazima tufuate, si ndio? Kila mtu anafuata hiyo. These people figured out a way to put hiyo pesa iko kidogo kwa mfuko yako, we'll just get it.
But unaona hata Halloween ni kitu tunatry kuadopt to, like it's not something that was here. Nimeona actually people try to throw Halloween parties in Nairobi, but most of them were failed.
Haija catch on.
Yeah, we are trying to adapt. Ni kama Valentines. I think Valentines is just the same.
Yeah.
We're trying to adapt to something. Plus Valentines ni ile siku nye madem actually ndo wameadapt to it more than the guys. Because I'm thinking madem ndo tunapeanga pressure mtu tupe hiyo maua Valentines and whatever.
But I think the pressure should be reciprocated because
Mimi I love cars na naonanga tu magari zina deliver mostly zinakwanga red cars. I don't know why the fuck wana deliver red cars. Mu usinipe red car by the way.
Me, okay, no, my view on this particular, me wanna, most men, when you wanna make a very big deal out of this day, ni wana wame pedestalize mademu wao. Wame at a certain level. Umeona? Like demu wako anaweza elewa kuwa by then mid month hii shit haiwezi work. Unaona? Let's move it. You can do it. We can do it at the end of the month. We can do it next month. It doesn't have to be on this particular day. But the men who fold to make sure that it may happen on this day, especially kama mambo yao haisongi, ni wanaume wamepedestalize mademu wao. Na hao mademu huenda, hao maboy at the end of the day ni masimp na wanaendanga kuwa broken, kuwa heartbroken vibaya sana.
let me ask.
I think that's a relative statement.
I don't think ni pressure. I don't think ni pressure.
That's a relative statement.
Because
Huyo anaongel, he's speaking on his behalf.
sikia, mi naongelea wanaume, wewe ni mwanaume.
Huyo anajiongelelea. No.
Sasa,
I'm just trying to say you can't say that a man just because nili okay,
I've not said all men. I've said men who know that their financial situation on that particular day is not working.
but they're trying to make ends meet for this particular day.
But you, yeah.
Craft.
If as a man, if you've made sure that your girl is feeling special on this particular day, it does not mean you're a simp.
Not necessarily.
It does not mean you're a simp.
Exactly. Siwezi expect unipe Christmas gift nifungue tarehe 5 January. Like, what the hell?
Yeah.
It's Valentines.
Like,
Yeah. Wewe as a okay. We si simp just because haukuwa na pesa at this particular, but you've tried, it means that you value this person.
umeenda mpaka umeomba off job.
Haimaanishi una we ni simp kwake.
Wednesday.
Inamaanisha
I think history ya Valentine, just to make it clear. One, we've agreed it's not our celebration.
It is not.
It is
Thank you.
it is not.
something we have adopted from a personal point of view. So if unaona kama kuna siku yenye ukitaka kusherekea na ni lazima uisherekee, maybe ni siku yako ya kuzaliwa. Unaelewa?
Sairo ameinsist na birthday.
Ngoja, no, point ni hii, point ni hii.
The truth.
Huwezi chukua sherehe yenye ujue hata imetoka Italy ama umetoka US, alafu nakuja kupea kijana Muluya tu hapa pressure.
Imetoka wapi? Hata hujui Saint Valentine ni nani?
Unapea tu kijana tu hapa anatoka Shamakhokho pressure. The reality is this. Hii vitu zote ni bullshit. In this extent, if sijali, nilikuwa msanii najua kushika mic na ulinyonga sana. Hapa inapoteza poteza nini? Sasha.
Hata sikuwa nimenyonga.
Wewe ni mnyongi. Sawa. So what I'm saying is this.
Niko single. Unajua tunanyonga.
Kuna watu wako na tools for that particular day. Nimesha buy tools hiyo.
What I'm saying is this.
Sina tools bana.
Kwa mfano, if you want to celebrate birthday yako, si unajua ni tarehe gani?
Yeah.
Mi naambia mademu wote na maboys wenye wanapenda Valentine. Kuna mtu ajui Valentine date gani? Haijai change, inakuanga Feb 14, si ndio?
Yeah.
So anza kusave.
Exactly.
Anza kusave as an individual. Hii story ya hii ni advice kwa wale wasonyo wanangoja kuwa surprised during Valentine.
Mwache ukumbafu.
Makofi.
Go to the shop, buy your own shoe.
Hata nisalime.
Go buy your own dress.
Wait for it.
Okay?
Unajua unamsalimia utasikia follow up point yake.
Umeingiza box
So go buy your own shoe with your
Exactly.
No!
money.
No!
Go buy your own dress with your
No!
with your own money.
money. This is what I'm saying.
CJ, take back your salamu, please.
Cut. Cut, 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 cut.
This is
So, we, rudisha salamu yake.
because this is
Ah, nirudishe,
Amemsalimia bure.
Mrudisha.
Rudisha salamu yake.
tumerub, tumerub, tumerub.
Ona mnarudisha hivi.
Leta turab, leta turab, tumerub.
because honestly, in all honest, this is what I feel. Valentine celebration is not about someone being broke ama having money. There are people who are broke and by the kuna wasee wako broke na trust me,
Exactly.
And they are very happy.
on 14th, on 14th, trust me, watapeleka mademu wao out na watawabuyia vitu na
Wanakuwa wamesevia.
Hata kama ni ka KFC.
Period.
wako broke, and that doesn't mean it is the right thing.
Manu, shika hivi masikio.
Hawana hata airtime.
It doesn't
Manu, shika masikio.
Hawana hata airtime.
mean it is the right thing. Na kuna pia wasee wenye wako na do, na pia kuna wasee wenye wako na do, ikifika hiyo siku chali yake ama demu yake akamwambia, "Mimi nataka tuende Valentine," anamwambia, "It's okay, where do you want to go?
It doesn't mean it's the wrong thing.
How much can it cost?
Maldives.
Here is the money, go with your friends. I have work to do."
Na kuna wengine wako na pesa na on Valentines wanaanza kuambia, "Babe, you know, Valentine is just another day."
Because this is what I feel. Umeona ule dem mwenye anasemanga
Mi na feeling sasa hao ni wastingy. Mtu mwenye nafika Valentines anakuambia, "Baby, it's
Exactly.
Exact.
just like a day like any other."
Sasa umekuja
Ama anaanza kukuambia, "See, it's on a Wednesday, why should we go out on a
'Cause mimi I know.
Sasha, Sasha.
Wednesday?"
Mi nikidate msee na nimezoea, mi actually naendaga kukula kwa Aisha huko kwa kibandaski. Kuna kibandaski kwa Annex. So ikifika hiyo siku, tuseme boys mwenye mi na date najua hayukongo financially stable or whatever. It's fine. Let's spend quality time together hiyo siku.
Exactly.
Si lazima
And on
Hiyo ni
unipe sijui manini.
this,
kuongea unaongea.
I have a question.
No,
before we
I have a
for real.
continue,
Hiyo ni kuongea
question.
before we
No, like for real.
unaongea.
If you
continue, before we
Sasha, Valentine
no,
continue,
uende kibanda wewe.
if you can afford, you enda Zaika, so wanapeananga rose for every lady. Enda uniibie rose moja hapo niletee.
Rose ni
Ataenda kuibia,
Hapana.
Tuendelee.
5 20 bob.
ataenda kamba kadem. Anakuwa drag queen.
Unaona, unajua, acha nikwambie, mnapoteza context.
Actually, sijui mbona watu wanadhaningi.
The context is very simple. There is no need of doing something yenye ina meaning.
No, me I think Valentine's is about quality
Where
Sasha, Sasha,
time. It's about quality time with your loved one.
during 14.
It's about quality time.
So wait,
Hiyo ndio siku inafaa muonyeshe.
Kwani unajua hiyo 14 inakaa kama AGM.
what if I'm working? Nichukue off on Wednesday ama nichukue?
No, if you're working, definitely it's on a Wednesday, it's on a weekday. I don't expect you like, but mimi kama mimi si tuseme mimi niko home hiyo time, ndafika mbele yako nyumbani, okay?
Yeah.
Wewe you're working. Mimi nitakuwa nimearrange like a candlelit dinner for us in the house or whatever.
upike, yes.
Yes.
But then umekuja, wait, pause.
Upike, uvae vizuri,
Pause, umekuja vizuri
Yes, like
uoshe vyombo,
sana. Umekuja vizuri sana.
I have a question.
wine,
yeah, I just expect you hiyo siku
Ah,
Amekuja vizuri sana kidogo.
like na
pull up.
huu Sasha ako disillusioned
yeah, hapana.
Walai.
Ako delusional.
eti awashe
Sasha.
Ako delusional.
candle, awashe candle.
No.
Ulisikia wapi? Wewe ni mganga?
Hapo ukui honest.
Wewe ni mganga
Ndakupiga wewe.
Sasha, ukui honest, walai.
unawasha candle?
Relationship ni yako ama ni ya
Ndakupiga wewe.
Eti
Hapo ukui
Sasha?
eh?
honest.
Relationship ni yako ama ni ya Sasha?
Roho ni yako ama ni yangu?
Ah, anakudate wewe?
Exactly. Eh.
Eh?
Eh.
Haina shida kama anakudate, wacha niwapee advice. Sijui Charlie ni nani hapa, but wacha niwapee advice.
Definitely mimi ndo boys.
Wewe ndio boys.
Eh.
Sasa sikia, tomboy. Chenye najaribu kusema ni ukipeleka demu yako out, kuna kitu inaitwa relevance. Relevance ni important. Kwa mfano, huwezi pata wasee wako pahali wanalick ice cream, unanunua, unaingia kwa line, unaanza, you don't know what they're doing. This is what I'm saying, Sasha. Someone loves you all these days and he appreciates you all these days. 14th does not make a difference.
It's just one day. It's just one day.
No, it doesn't. And by the ndio nakwambia inaweza fika 14th, huyu msee anaweza kupeleka out mfanye hizo bullshit zote za unataka. It's okay. Kwako itakuwa ume feel like, but the reality is this: 14th does not make any difference.
Also, Sairo, just support.
Sairo, Yeah.
Ulisema kitu fulani, Sasha alisema kuwa utaenda home, you make sure you prepare a candlelit dinner, blah blah blah. But that's a lie because this day iko branded as kitu tunafaa kufanyia mademu. Unaona?
No.
No, I make
Hakuna,
That's a
hapana.
it's very, you rarely find,
lie. That's a lie.
Craft, that's why craft.
like, it's all about you ladies.
That's a
It's not about the guy.
No.
lie.
Always. That's how it's pushed.
That's a lie.
Craft.
That's how it's branded.
That's why nimesema mimi ndo I'm the one making the dinner and making you feel special.
No, because when a boy kwa relationship, you see.
Hapana.
Valentine is not about treating women.
Wewe.
What?
Wait.
Ilikuwa jokes.
Wait.
Please.
Tulia, tulia.
Sina date Valentines.
Ilikuwa jokes. We're very straight.
I thought Valentine is not about kutreat madem, is about treating, unaweza treat mama yako ama?
We are adults. I know. No, Valentine.
But how is it sold?
But haijakuwa branded hivyo.
How is it branded and sold?
How is it branded? It's branded as like you're the man, you're the one who should.
No, the reason is because this is the reason.
No, I don't think that's true. I don't think that's true.
Reason ni mama yako hawezi kupea pressure, but huyu mtoto wa wenyewe Anataka akupe pressure.
Usini point.
Atafura,
Me on Valentine's,
Eh?
atafura.
Usini point.
personally,
Unataka
Eh? Nani anakupoint?
Huyu ni nani? Mbona unafanya hivi?
Ah, mimi nasema mtoto wa huyu.
Huyu.
Eh? Mtoto wa huyu.
huyu bwana kwa kamera huyu.
for me, for on Valentine's I've gifted men. So you can't say it's a women. I've gifted men.
Exactly. Me too.
Which gift? Which gift? Sasha, ulituambia
Socks.
Hiyo
Valentines,
Too.
ilikuwa relationship
Ah,
ulituambia father
yetu.
socks, socks
alikuwa anapea watu flowers.
Hiyo ilikuwa
na vest.
Ona.
relationship yetu.
No, let me show you
Ilikuwa
Socks
Socks na vest.
guys.
na boxer.
relationship yangu. Hapana.
Na boxer.
Si hizo ndio mununui, wacha nikusupport, si ndio?
Hapana, guys, let me tell you.
Hizo ndio wanunui.
Mimi for Valentines like 2021, I gifted my man. Misi mtu wa boxers na belts na sijui hiyo.
2021.
Yes, nakwambia
Hebu tu count, hebu tu count.
Ulikuwa una date nani?
sijakuwa. We relax, umbwa, ujui.
Nimpigie.
Watuandikie pale kwa comments haraka haraka tujue.
Waseme kama ni true or false.
True or false?
No, but I'll show you. Ni venye simu yangu imezima, ningeonyesha evidence. I was dating some doctor, okay?
Hey.
So like I anapenda watches, like his thing is watches.
Daktari yako notice.
So I over the si nilikuwa najua Valentines ni 14th.
Yeah.
Daktari.
So nilicollect watches.
Na kudunga tu.
Ah, we sikia, nilicollect watches from August, like ile yenye nabuy na pesa yangu. Me, I'm just like, this is like 10K.
Wow, that's so nice.
Okay, let me get this for him. He likes this one. He will like this one.
Yeah, that's so beautiful.
So at the end of the day, so unajua kuna kuanga na hizo like whatever boxes za watches ina contain like 10 watches.
Yeah, the chest. Yeah, the chest.
Yeah, the chest of watches. So me, I got him like 10 watches, which are very like, unge compare like net worth ya hiyo watch, yeah, the whole box, it was around I think like 200 Gs. Ya hiyo watches zenye zilikuwa hapo hivyo. Kuna ingine fulani nilibuy 36K nini nini. So like I
Wow, that's so nice.
Oh my God! Wow!
collected them, like nilikuwa na
Wow!
We, mtu ya kununua boxer, unasikia?
collect. Nilikuwa na collect it.
Nilikununulia boxer.
Mtu ya kununua boxer, unasikia?
Nilikununulia boxer.
Like mimi najua Valentines is coming, juu birthday yake ni huko later in the month, huko ma October.
Wewe.
So I knew.
So una collect watches during the
So I used to collect them. Nikipata do fulani, niko na do fulani hivi hivi na nanunua ka watch fulani naeka kwa hiyo collection.
unanunua watch
So ikafika Valentines nikampea like na nikaandika hapo hivyo, "Appreciating you for every day you wake up to save a life,"
Wow, that's so
from September, from August mpaka February.
because he's a doctor. From August. August mpaka Feb.
So mngeachana January.
Bado ningempea cause bado nilikuwa nisha ona.
Si ningevaa hizo saa.
Angetafuta emergency boyfriend.
Uongo.
Si ningevaa.
Uongo.
Nyinyi wenye mnatunulianga masimu
Ungempatia bado?
Guys, if you want to, if you ona hapana, Craft Zack na Cyboss, mtaka confirm, ulizeni Kai
mnakujia mpaka box. Nyinyi
Nani?
Graphics. Kai Graphics ndo alinibrandia hiyo box and aliona watches zilikuwa hapo ndani. Nilimwambia andike to this guy and then for each day you wake up to save a life.
watch 10.
Watch 10, very expensive.
Watch 10.
Okay, I'm not saying you didn't do
Wako
Nikamgift hivi.
it.
walikujia box ya simu.
I'm not saying you didn't do it. What I'm saying is unaanza kucollect, unaanza kununua watch, of course hakuna penye mlikuwa mnaenda, si ulifanya udoli.
Shida ni tuliachana.
Unaona? Point ni umenunua watch September, si ndio?
Yeah.
Enemies of progress.
Sasa ukipea mtu watch February na umpe September. So mapenzi ya February ni moto, ni moto, ya September ni
Ni tofauti.
Hapana, acha nikwambie, mimi napenda, me actually, for me, like gifting is my love language, okay?
baridi.
That is my love language, si ndio?
Na hiyo jamaa inaweza kuwa quality time.
So like I know yake ni
So
Huyu ask
quality time. Tuna spend time na yeye, yes.
spend time
But mimi, for me, I know I want to gift him this thing that means a lot to him. Anapenda watches, so let me gift him. And cufflinks that were doctor, like there were some cufflinks nilimgift za suti.
very sophisticated.
Yes.
They were zilikuwa na stethoscope.
doctor like.
Actually ilikuwa hivi, ilikuwa na like they were so cute and they were golden.
Ilikuwa inapima pressure. Wakivaa inampima pressure.
Sasha, what you did was very good. I think you had a lot of disposable income, which was very good for you to buy.
Hapana, si disposable. Wacha nikwambie, unaona hata hizo maua tunatakanga zikuwe wrapped na pesa nini for my girls these days.
It was okay. Sikia, TikTok.
Ona, anza ku save from that time so that you make your loved one feel special on
No, actually, I actually want to go back to what he said.
Sahi uko single.
He said, Cedric, you said that if Valentine's is sentimental to your loved one, you should do what?
Okay.
But if Valentine is not, sasa sisi tunataka, to us, to me it's sentimental.
Take them out. Nyinyi ni nani? Who are you? Sema mimi.
Mimi kama Charlene Jerono Kimutai, it is
sisi na Sasha
Aha.
sentimental to I.
DMB hapa.
Aha.
If it's something major, if it's something minor, whatever you do to me, nita appreciate.
Si wewe ndo tulikuwa tuna agree na wewe kwa hii siku ni trash. Why you're not standing on business today because uko kwa pod?
Na wewe una msimamo, unaruka huku, unaruka huko.
The floor is the floor is slippery. The floor is wameosha sahi.
But then Cyril, kuna something nani ame mention about gifting. Now we mention in passing, eh? We notice the way madem hukunyang'anya gifts walikupatia sasa mmeachana.
Yes.
Why? Why?
Like mbona?
Mi sijui mbona
Nisome.
Si
actually.
Because wako na roho ya uchungu, wako na ile they do not
nilinunua na pesa yangu. Nilinunua na pesa yangu.
Si ilikuwa gift. Like you can imagine.
No, I've seen even guys wanabuyia mademu wao iPhone and then they claim it back after
hey.
Wa.
wameachana. Like kuna hata moja, one of those stories made it to Nairobi Gossip and I was like, really?
Acha hata natoa testimony. Kuna dem fulani juzi tamasha, boy amemchukulia iPhone 13 Pro.
Kwa club?
Juu leta simu yangu.
Oh God.
Leta simu ya tuko hapo za for what?
You see?
Like
Mimi I left this guy but nilimwacha na hizo watches zote, like gosh.
Kuna hapo makosa iko wapi?
Ai, ati makosa.
Exactly. Mbona mimi nisikuja nichukue hizo boxers?
Why are you petty?
Si nitazivaa
No.
No.
nikifua.
Does it mean
Hey, boxer tena
Anasema
mbona
utavaa ukifua.
Si
uchukue?
no, anasema aliona couple
nilikununulia boxers na nitazivaa nikifua.
So umekubali wewe ni mtu ya boxer.
kwa club, chali akichukua simu yake kwa boy. Sijaelewa makosa iko wapi.
Ah ah.
Like ni simu alikuwa amebuy udem kama gift.
Yeah.
Why would you even repossess it?
No. Ndio nakwambia,
amesema boy alikuwa na simu.
Mbona urepossess hiyo kitu?
No, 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 no.
wacha kuweka background story penye haiko. Uliona couple, boy akiambia dem nipe simu yangu, si ndio?
Yes.
Ulikuwa akimnunulia?
Alitoa SIM card, si ndio?
No, ulikuwa
Eh, alimtolea SIM card na
Exactly.
sawa, simu yake labda ilikuwa imeisha moto.
I've witnessed. Hapana, acha
Aya, na kama udem
Basi
hizo.
alicheat.
basi nipatie boxer zangu nilinunua.
But kama udem alicheat, ameshambaia simu, yes and all that.
Okay,
But kama alicheat.
But honestly, gifts, ukipea mtu gift,
zi. Inafaa imeenda hivyo, wachana nayo.
Imeenda.
wachana hiyo gift iende.
Exactly, that's what I'm saying. You guys should not be petty.
Wacha hiyo gift iende.
Because nimeona some very few funny incidents. Msee ako tao anakuambia hii jeans ni mimi nilikununulia, toa.
Toa.
Toa na uko tao katikati.
Toa.
Uko like bro.
But it ina depend. Kuna wase, unaona huyu alisave kuanzia September akitafuta mawatch za 200K.
Acha ihudi.
Unajua hapo ni kaploti pale kakota Kamulu, unaona?
Hiyo ni poa, Sairo.
So no,
Hiyo ni poa. Wewe unataka kushikisha kota Kamulu, enda ushikishe. Hakuna mtu amekufunga hivi.
you're not getting it.
No, I'm getting your point.
Unaona wewe unaweza potesha 2K hapa, unaweza enda hapa nje 2K iangushe, ukuwe like ni sawa.
Niangushe. Mbaya. Sema ah.
Huyu jamaa akipoteza chwani
Tunaenda kwa CCTV.
Ndagonjeka bwana.
chwani, hata masoja ile gate inafungwa because
CCTV. CCTV, please. Zach, Zach, aki please, please.
yeah.
Zach, nisaidie kuita security.
Nione kidogo tu. Reverse 948.
Nisaidie kuita security. Kila mtu asachiwe.
948.
Kila mtu asachiwe.
948. Aki na, ni kama nilitoa simu. Zach, please.
So in short tunasema
Yaani unaniharibia branding yangu bana. Naona pesa.
Hatujasema ni
tunasema in short aje, wasichana wa grow up ama
No.
Actually, both genders should grow up. 'Cause hii kitu nimeona it's on both genders.
Yeah.
Mwingine anaitishana boxer, mwingine anaitishana simu, mwingine anaitishana
Mimi
Sikia.
sijui dress.
nishaitishwa PS5 ati because it's my birthday I want a PS.
Unaona this guy is
Bro, hata sijainunulia brother yangu PS5, but you want me to get you a
face.
No, but
PS5?
Mbona
No,
actually, hapana,
nduka?
I'll get you a PS5.
mimi
I'll get you a PS5.
But actually, don't you think CJ,
no.
I'll get you a PS5.
Ona,
CJ, CJ.
hiyo ndio love language yake.
my boyfriend is not my brother.
Hiyo ndio kitu yeye anapenda.
Basi mi nataka AMG.
Ndio unataka?
AMG.
You are dating a wrong person.
Exactly.
Bana.
He's dating a wrong person. And he's dating a wrong person.
Exactly.
But history ya Valentine, kusema tu kweli, me as I said, it's personal.
Mimi I won't buy you a PS5. Wewe kama wewe.
It's personal kwa kila mtu. Hata wewe usifikiri eti ni yako na brother yako.
So Sairo, umesema hiyo siku like, it's not that big of a deal for you.
All festivities to me,
Not even just him, I also agree with him.
Really?
the only festivity that kwangu ni very relevant, very relevant is my daughter's birthday, not even mine.
New Year. Oh, par.
Not even mine. Kwa sababu acha nikuulize, nikwambie tu kweli, mimi hata birthday yangu sijui.
Ujui kama ni real ama si real.
When was your daughter born?
No.
Oh no, when was the year of birth for your daughter?
Wanaambiwanga ni kama ulizaliwa mwaka 1987,
Say again.
Haujajua sana.
1988. Yeah.
When is the year of birth?
When was the year of birth for your daughter?
Wakati mwana alikuwa anapatiwa kuu.
My daughter, February.
February.
Yes.
February.
No, not February.
No, year of birth.
Year of birth.
Yeah.
Nakumbuka month of birth.
Haya tunaulizia yeah.
No, year.
Si tunataka kujua yeah.
It was a year.
Tuko mwaka gani? 2024. So 2023, 2020, 2021.
Nile mwaka Moi alifanyiwa kuu 1980.
Aki, hiyo pia ni another topic. Mbona wanaume mnasahau birth dates za watu?
I know, like
No, najua.
My father ashaini wish happy 15th and I'm sijui 18.
babangu alikuwa ndani 'cause like I'm the only like sibling left in Kenya. So like alikuwa ndani mimi ndo niko Canada. So ananiuliza like, umelipa school fees ya hiyo university ya Canada? Naambia daddy, mimi ndo niko huko.
Ama kuna
Ati wewe ni nani? Farida, ulizaliwa lini?
Wa, I wonder.
No,
I wonder.
Oh God.
wanaume wengi wana focus kwa what is important.
What is important?
What is important is to make sure you are safe, you are fed and you
Not birthdays, yeah.
Umekula, you are
are stable.
No.
clothed, you have a safe
Provision.
No, that's bringing
environment, unasoma.
But kusema kweli, mi inani
unajua as a, even
Basic needs.
escape. Mi najua miaka yake paka najua
Basic needs. Basic needs.
Hata hujui alizaliwa.
Year, Month, no, hiyo najua, hiyo najua.
Si hiyo umejaribu kuguess hapa.
No.
Anaanza kucalculate hapa quick math.
Umesema 2021.
Hapana, hapana.
So mimi naonaga kama you don't even value crossing a New Year's, like kama see that I thought that was the only one you'd say it was important for you.
No. Oh, no, New Year pia.
New Year kama so meaning uko 2021 bado your daughter akizaliwa.
No, New Year pia nakuwa grateful. No. No, New Year pia nakuanga grateful kwa sababu for instance, because I don't take life for granted. Ni time moja una and I'm not celebrating it because it comes from the West.
Exactly. New Year is very crucial.
No, it's because when I walk around
No, you just feel grateful for like getting to a new year.
Si hiyo tulifunzwa rite of passage, ni rite of passage, birth, blah blah blah, like
I have nini yo?
New Year's rite of passage.
birth. Yeah. Oh, tumeongelea New Year's.
No, point ni hii, point ni hii: when you go to the no, when you go to the hospital na uone wase venye
Si birthday. My bad.
Wanakufa hiyo ma 30th sijui nini.
wanaumia, wase wanakufa.
It's so sad.
In fact, let me give you guys a story.
Like you just
There's a day nilikuwa nimeenda kwa urinal. So niko kwa urinal hivi, mi niko tu pale shotgun.
Shotgun kwa urinal.
Niko sasa mi na relax hivi kidogo, naona msee pale kando.
Oh.
Unajua si wanaume, by the way, unaangalianga juu ama kwa ukuta, juu ama usiangalie kando.
Usiangalie kando.
Biashara ishe.
Yes.
Usiangalie kando.
So
Biashara ishe utoke.
Hata kama mtu anakufa hapa kando yako, acha tu akufe.
wacha akufe tu. So nimekaa hivi, nasikia tu kando yangu tu, jamaa nasikia analia, nashangaa, what the.
But why? Usiangalie.
So kama analia,
Unaangalia what are you looking for?
Si analia, si
so
What are you looking for?
umsaidie.
nikabaki like
Unspoken and written rules.
Unajua vile unaweza
So mi nikashangaa nini mbaya. Kidogo kidogo kumbe msee ana struggle pii kutoka, ameungua, unaona?
Ameungua mbaya sana.
So chenye nilinotice, sisi tunaendanga tu kwa loo shuu na umetoka.
Sasa unacheka, wewe unaenda hell.
Wewe unafikiri ni kitu yenye ni normal, unaona tu ni sawa.
Ona huyu anacheka bana.
Point I'm trying to say is this: wase wengi wana go through elements mob. So ukiona vitu za wana go through throughout the year, hakuna yenye imekushika hata moja, unaona?
Yeah.
Unakuwa grateful. Unakuwa, that's why hiyo naweza celebrate because it is relevant.
Relevant.
Unaona? But sasa nini eti Valentine, that's bullshit.
I have a question.
But sisi unaona sisi tunasema sisi wacha kwambia tukiwa kwa washroom.
Wewe wachana maneno ya sisi,
Oyo.
Sisi CJ
wachana sisi.
Acha nikwambie.
madem tukiwa hata washroom tusikie dem ana complain ati mbona hii bubi yangu ina yani tunapatanga tu macho
Wow.
Juu mnapenda
Everything has to stop.
imeangalia.
mushene.
Everything has to stop.
Everything has to stop. Tusaidie udem.
I think girls
Mbona eyelash yake imeinuka? Ebu nani ako na lash glue?
like mbona anasema ati cheki mse
Hiyo ni kukosa kazi.
Juu mnapenda mushene.
amenigonga hii eyelash ikatoka, amenihug vibaya.
Si mushene, we are in this together.
But these guys cannot even see someone who is peeing, struggling to pee.
No, it's not the truth because it's not the truth.
Hata hujamuuliza kama amemeza dawa, kama amepata
Ako na real illness.
Nani yo?
antibiotics.
Kama amepata antibiotic,
But it's not the truth.
How is it your business? Huyu mtu akiungua,
Honor, honor.
sisi we respect
where were you?
Na kama
privacy. We respect
You have to respect privacy.
alirepiwa, na kama alirepiwa hata ako so confused.
privacy. Amerepiwa na nani hapo kwa hiyo urinal? Unarepiwa mbele ama we?
Huyu mtu akiungua alikuwa anaungua peke yake.
Point.
Alikuwa peke yake na this other person.
This
Na wewe nani amekwambia anataka wewe uone?
Amekwambia tunataka tumsaidie.
si analia.
Sasa
This
Ah, hiyo ni mambo
wewe,
man is breaking down and
yake.
nyinyi mnasema eti
anasema kimamangu, sitarudia tena, sitarudia.
dem akiwa pale sijui anasema sijui bubu nini, mnakimbia mnaanza kushika. Sasa si ukiona mtu anaungua unaanza kushika.
Hapana, sikushika.
Ona atushiki, tunaangalia tu like tunamuuliza, babe, umekunywa hii medicine na hii?
That was just a story. Like
Are you okay?
Alafu mkitoka hapo mko online, hey, wase chenye niliona, gather bundles.
Mushene sasa bas. After kutoka hapo you start discussing that person in bad light.
Gather bundles. Eti gather bundles.
guilty as charged.
Yes, mnaanza sasa kumuongelea vibaya.
Guilt. But is this girl okay or not? Is this girl the same way?
But
Atakuwa ni nyinyi wanaume mtaenda mseme akiwa maguys nimepata huko msee kwa
mbona mnachekea?
Ona exactly.
urinal alikuwa analia.
Sisi unaweza kuwa umeenda
Maboy pia mtasema the same thing.
Zi.
washroom, period yako imeanza unexpectedly. Unauliza tu mse, uko na pad? Anakwambia ndio hii niko nayo. Nyinyi guys hata mkikuwa na issue hamwezi uliza your fellow guy like
Sasa swali, swali,
Let me tell you,
sijui mbona
swali.
Sasha.
mnaogopanga?
Wewe tukiwa na unataka tuombane pad.
Mbona umpatie pad alafu ukishatoka hapo sasa tena bado unaanza kumwongelea vibaya.
Hawezi enda kunisengenya juu ya pad.
Sasha, hawa wanaume ni waongo.
Unaanza kusema
Nini nisengenye juu ya STI?
Hawa wanaume ni
hiyo mimi nimesikia watu
Pad.
waongo. Hawa wanaume ni waongo.
wakiongea sema huyu dem kwani ajipangi.
Kama kuna watu wa daku hii century ni wanaume.
Aisa, wanaume siku hizi ni wadaku.
Wanaume. Oh, vile wanasema
Haya.
These guys.
watatoka hapo waende
Haya basi pole tu.
Utasikia CJ au watatoka hapo waende kusema na wale mademu walikuwa wanaongea mingi kwa podcast.
waseme wacha hivyo. Hiyo hata sijali. Watatoka hapo waende waseme wa aki mabro, nimepata mans fulani hapo washroom alikuwa analia.
Fanyeni hivi. Aki to change, to change, to change wagai.
Unajua analilia nani? Ex wake. Sijui.
Msikuwe masimpa.
Alafu
Hiyo ni telenovela.
Hawezi mwambia wa change. Atawambia bro, si leo uko single, katia udem, udem ako vulnerable.
tulia tu. Aha.
Unaona udemu mwenye amekaa kwa hiyo meza?
Aha.
Hiyo si udaku.
Ni uboy wake
Acha nikwambie.
Hiyo si udaku.
nimesikia huko washroom
CJ.
Hiyo si udaku,
akisema
Hiyo si udaku.
hiyo ni kuchanua beshte yako.
Sikia venye ama mademu
oh,
Hapana,
wanaongea.
juu
hapana.
Sikia.
mi nikienda kuambia Sasha,
Sikia mpaka ana change voice eti unachukia mademu. Sasa mpaka unasikia.
juu nimekaa na kina hawa sana.
Nyinyi you are
I've been
Wait, wait, wait.
disillusioned.
Slander.
nimekaa na hawa wanaume sana.
This is slander.
Uko disillusioned sana, uko
Slander.
Manu, Saibo.
disillusioned.
This is slander.
Defamation of character.
Manu.
Defamation of character.
Defamation of character.
No.
Sijasema huyu
Hapana.
Defamation of character.
mwanaume, sijasema huyu mwanaume, nimesema hawa wanaume.
Zack, Manu na Saibos. Watu wengi hii town wananiconsider kama boys. Una get? Cause mimi napenda vitu mingi nye mademu wapendi, magari, manini. Like we baby unakaa a girly girl, okay? Mimi I'm not a girly girl hivyo, like most of my friends are boys, are guys. So vitu nasikianga huko mpaka najiambia yo, but kitu napenda na maboy, huwezi anzisha but like hapana, si hapana, like vitu tu za maboy.
Watu wanasema wewe ni boy juu unapenda vitu za zenye maboy ama juu unashughulikia mademu wenzako?
I'm straight as fuck.
Fafanua.
Okay.
I'm straight as fuck, but yes, I'm straight, but like
It is better you clear, si ndio? Eh. Okay.
Hii ni snippet tutaenda kutoa tuweke kwa reels.
mimi napenda tu, unajua pia kukua.
Na tumekushuku mara mingi kwa hii podcast.
Mbona mnanishuku bana?
Mbona tu sijui mbona
No.
Naweza dinya nyi wote.
No, me actually relate with what Sasha is saying because my field of profession as well as my friends are more na interacting na wavulana sana.
Naweza dinya nyi wote.
And let me tell you, wanaume ni lakini shida ya mwanaume every morning atakuonyesha shege.
Guys are peaceful, to be honest. Ukiwa kama wewe dem hapo, guys are peaceful.
Uko na hiyo encyclopedia, past papers, smart booster, uko na the entire syllabus, but wanaume.
Unaongelea?
Hata mimi nashangaa.
Nimefloat.
Hapana, this guy
Eh, walai, like
To say no, see,
Unamget?
wewe
Sasha was
mi namget.
unampata. We Manu unamget.
Mi namget.
saying that
I understand what she's talking about.
Hi, me your dialect.
Kwani
like what I'm trying to say, yeah, me who understand, like I interact with a lot of men, so I know what goes on with men.
I have a question though.
Ask me.
Not only you, but I want to ask the both of you.
Ask.
Going back to the Valentines aspect, yeah? If you are dating someone mwenye anakwanga na do, hamind kukupeleka out and all that, si ndio? Na anajua vizuri that you value that day. Yeye haivalue, yeye haivalue, but he doesn't mind kukufanyia whatever you like, si ndio? And then all of a sudden life happens, akuwe na emergency ama kitu kama hiyo, do ipotee, tuseme. So like finances zake haziko sawa, tuseme anything that happens.
Unacho
So it may happen before Valentines, like I think a week before, ama like January ama at the end of January, kitu kama hiyo.
na hiyo may happen before Valentines.
Mambo yake tikose kuenda, si ndio? Wewe unajua vizuri hiyo siku wewe uko lazima utatumiwa fare ukuje kwanza kakab pale eka hotel and all that nice treatment, si ndio?
Sasha anaekewa mafuta. Sasha hatumii fare.
Eh, Sasha anawekewa mafuta bas.
Kwani mi natumiwa fare? Kwani mi natumiwa fare kweli?
Hapana, pia unawekewa mafuta pale.
Wewe pia unawekewa mafuta.
I think
Sasa what happens, akwambie mimi
Lazima nijitetee. Msinitumie fare, mniweke mafuta.
this time I don't have that. How many women on this earth will be in a position to say like, you know what, this time acha mimi nikutreat?
Can I answer that question, Sasha, just before you do?
yeah, after you. After you, please.
Zach, we've dated for how long? Hypothetically. Well, I've
When Zach?
Hey.
emphasized on hypothetically.
Walianza December.
Okay.
Tumeanza kudate. Oh, no, December is too soon. Tumeanza kudate.
No, hata kama December, tuseme tu December,
Anza tu December.
Aya, sema December.
but it's someone you've fallen for.
Una hii relationship yangu ndo mnaongelea hivi, si mko
Yeah.
Si yako na CJ.
Si ni ndoa yetu, ni ndoa yetu, ni ndoa yetu.
Ndio CJ yako like mko.
It's me and you against the world, babe.
Aya.
It's me and you.
Aya.
So tumeanza kudate December. December, wewe maybe every Monday morning na receive flowers. From December. This is a say this is a relationship si ni yetu mzee.
Hey, but Monday morning uongo. Kila Monday morning uongo.
Yeye anakupatia program.
Hebu behave.
Hey.
Relationship ni yetu. This is a 8 10 week span, right?
Kwani mimi beekeeper?
Every Monday morning na receive tulips. Every Wednesday maybe a bunch of roses. Every Friday, like you're consistent.
Androgens.
Yes.
Chrysanthemums.
Hydrogens.
Uko sure si movie?
Ati hey
Ni Gossip Girl. So every week I'm getting something from you. Maybe after every fortnight tunaenda dinner date. We dress up nice, nini nini. The consistency is there. Then imefika on maybe 8th February. Unaniambia, "Wa babe, hii deal iliungua. Hii deal iliungua na nilikuwa na expect 2.4 mic.
Bet walekelea Manu.
Iliungua." We mzee. Huyo aende home. Nani ako na fare? Huyo aende home. Usiongelee Manu vibaya. So the consistency has been there, but on this particular time imekunywa maji.
14.
On 8th, semi 8th. This is a week
Okay.
Like anakuprepare.
prior.
Oh.
Yeah, this is a week prior Valentines. Imekunywa maji. Unaniambia, "Wa, it's stressing me out. I don't even know what to do and I had planned this and this and this and this for Valentines." Do you know, best believe I'll understand you and mimi ndio nita make the effort.
No, I didn't ask you. I asked how many women on this earth will be.
I was speaking
Unajua, okay.
Unajua nyinyi mnanibamba venye mnaongea kwa
basi waite wote. I'm speaking on behalf of women.
Let me answer
Wacha
sababu
this.
Sasha.
mnajua after hapa hii podcast itakuwa shared online. So mnajaribu ku sound as flowery
As
No,
as good.
flowery as possible.
This is the point.
that's who I am.
This is the
True.
That's who I am.
True.
and what I'm saying,
You're trying to be the honest angel of the
No,
Wacha,
room.
that's who I am.
unaona history ya Valentine.
sasa mimi ndo ilikuwa nafaa ni answer after her.
Hata wana ladies first.
Let me answer after her.
Mbona wana overlap, baby girl?
History ya Valentine, history ya
Wacheni aongee. Wacheni aongee.
Wacha niongee.
Valentine, history ya Valentine has got nothing to do with mse kama akona do ama hana do.
Wacha aongee.
It has got nothing to do with kama mtu akona finance.
Si Zach aliuliza hivyo. Me, I was answering Zach.
But Sabas, okay.
Unaona?
DMB book go first.
Yeah.
Alafu I think ni rapid.
Then we go into the battlefield.
Okay, he said umse amekuwa akini treat poa nini nini, but then imefika towards Valentine amesota, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yes. Okay, kama okay, umse hata kama tulikuwa like tunaenda,
Hebu rudia tena, how convenient. How convenient.
Endelea, Sasha.
How convenient.
acha nikwambie, hata asote January, hata tuseme asote hata a month to Valentines. But then najua umse amekuwa like my ride or die hiyo time yote.
Yeah. Yeah.
Ikifika Valentines, me I think I'll just organize something special for him.
Exactly.
Kama he's not, wacha nikwambie, for me that's why I said earlier, like quality time matters for me. Hiyo siku kama if you're like, "Babe, we can't go out because I'm broke and all that and all this. I know we've not been good financially, the both of us."
Yeah.
Me, I'll just tell you, "Babe, it's fine. Unapenda nini?" I know his favorite meal.
We don't really have to do something big.
I'll cook for you. I'll buy you flowers hiyo siku na kitu kidogo.
Yeah. Yeah.
Ndafuliza hata your flowers. I'll just get you something special that you like.
So that you feel appreciated and loved.
Mimi, for me actually, money is not an issue, is not a problem for me. That's what I'm saying. Like for me, quality time is something that I prefer more than kukua spoiled.
For her.
So if you love me and I love you like that, hey, me your Valentine's now, imagine tutaenjoy.
On that note, kwanza
For Sasha, money is not a problem.
there's something for you it's a problem, man.
Yeah.
Money is a problem to everyone. Anyway.
Okay, pia mimi ni problem.
Money is a problem.
Guys,
Nyinyi mnataka tu kusound mzuri by the time
Yeah.
mnipe pesa.
una upload kitu.
Maybe for me, money is a problem.
Mkiupload kitu, kuna
Money is a problem.
Sairo, this is the thing, eh?
jamaa anakuwatch kutoka Langa anasema, "Shit, ule dem amesema money is not a problem."
Namdai. Namdai.
Damn, girl.
Namdai.
Sikia, the reality is this.
But then sikia Sairo.
It is the reality is
Mtu alanga nilete tu G-bag.
Period.
the reality is this. Tuache story mob. It is as simple as possible. Wacha tusifanye kitu iko complex. Let us just demystify this thing called Valentine. All festivities are as relevant to an individual as possible. Kuna wase wawili wenye wanaenjoy, unaona hiyo siku ya 14 February, wana feel ni siku special, waende movie, watoke movie waende wakule kadina pahali, hata waende walale kwa BNB ndio warudi home kesho yake. Kuna wase wana feel
Hadi walali home.
Kila mtu aende makwao.
No,
Hadi walali home, wanalala tu kwa BNB.
Kila mtu aende makwao.
kuna wase wana feel hivyo.
Why?
Hiyo ndo place peke yake the business can go down.
No, like home is very much comfortable even time you're
No.
Lakini
sexing and all that.
See,
Sasha watu wanataka hata
Anaishi
they
Home is the
eka.
want a different setting.
comfortable place.
moja
They want a different setting.
Hapana.
anaishi ni mzazi, mwingine anaishi na bibi yake. So watu mpaka watafute.
No, mnaweza kuwa, sikiza, mnaweza kuwa mnakaa
Hapana, si mambo ya mabibi.
Wa, cut!
kwa hao.
Ati moja anaishi na mzazi, mwingine anaishi na bibi yake.
But acha nikwambie kitu, the most place uncomfortable kwa wote inakuwa BNB. Juu mjui mtaamshwa saa ngapi, mcheck out nini nini.
Wa!
Heri tu mdinyanie kwenyu.
So kwani wewe
Decorate your bedroom. Venye inakaa hivyo, kama ni bed sitter, decorate hapo kwa hiyo wall yenyu ya kitanda.
ukienda out lazima uniniwe? Point najaribu kusema ni hii, Sasha. Point najaribu kusema ni hii yenye hamunielewi.
Ni Valentines msee, lazima nikugee ikawe ni wangu.
Point najaribu
Si lazima.
unaweza kuwa unaonyesha. Point najaribu kusema ni hii.
Hey, unaonyesha 14th, kwani we ni nani?
Kunyesha ichagui date. Cycle yako inasonga, ina mna meza siku hizi matembe zina change cycle.
Labda ni P2. Ah, huyo ni wa P2 huyo.
So point tunajaribu kusema ni hii. Simple. Valentine ni relevant kwa msee. So ukipata wase wawili Wenye spontaneous wote wawili wana like, wanapenda na wanapenda hiyo siku kufanya mama ni hata wanashona paka uniform.
Wanapenda, wana appreciate. Hata wanashona nguo. Kibet na Chebet.
Unaona? Hawa wasee usipite hivi wajaji useme, usipite hivi wajaji useme hawa wasee wanakaa mafala.
Eh?
Hapana, wewe ndio in fact no.
Wanakaanga mafala lakini.
But of course love is primitive, is blind, inakuanga na ufala fulani.
Okay, that's another topic.
Okay, anyway.
14th nakuja na jezi imeandikwa Cyboss for life.
Ex.
Nani?
Unapanga kuvunja ndoa.
Wanapanga kunimaliza.
Utangoja tu hapo kwa stairs.
Usivunje ndoa, usivunje ndoa.
Point tunasema ni hii. Point tunasema ni hii. Ukipata wasee wawili wenye wanapenda kuenjoy that day, wakai mafala, wako poa, wacha wajibambe, unacheki.
Yeah.
But ukipata msee mmoja anapenda hiyo day na partner wake haoni a big of a deal, trust me, unaweza ongea na msee umwambie tu ni aje, hii Valentine it means a lot to me. Kama utakuwa na time, by the way, utapata msee atakuwa na time hiyo day, hana shida, mtaenda mjibambe, but hana time. But wewe it's important to you, trust me, respect his priorities, respect his nini yake. Wewe unaweza enda na magirls ujibambe.
Mbona ni his?
Sorry?
Juu wanaume hamtaki kufanya hii
Because
Because
stuff
9 out of 10 times it's a guy mwenye hataki ishi.
no. Madam,
I think at this point, yeah, let's just like digress and everyone to give out their final opinion on Valentines as we get to like think of to conclude and say like what's your personal opinion?
on Valentine. To conclude.
What's your
Juu ndio umeanza, so uanze.
We, mbona unapenda kunirushia ngori?
Anza. What's your personal opinion?
Unaanzisha ngori alafu nataka uturushie wewe bro.
Una light
Uhuru Ruto tano tena.
nini, the matchstick, alafu unatoroka. Anza.
I think for me, it's not much of a big deal because me, if I'm dating you, I show you that love each and every day. So nikikosa kuonyesha hiyo siku moja, it does not conclude our relationship. Mimi kama ni kukupikia, ndakupikia mara mingi. I love cooking. Kama ni kubuyia gifts,
Ako single.
Mbona usinipikie kila unipikie kila siku alafu hiyo siku ndo usinipikie?
as in kama hiyo siku imeshindikana, don't conclude that huyu msee hanipendi. Unaget? Don't make a huge deal out of it. Me, that's my opinion. It's not a summary or a conclusion of the whole relationship. Unaona? So let's not, me, in my opinion, someone should not like conclude a whole relationship na hiyo siku moja.
Okay.
Kama mtu wako anakutreatingi vizuri na hizo siku zote zingine, then hata akikosa kukuambia ni aje I love you hiyo siku, it's still okay. Juu pia inaweza pata kama hiyo siku ya Valentine you've been fighting. Kuna sometimes in your relationships iko on the rocks. Si ndio? Kuna sometime inapata maybe you are arguing ile crazy and it just falls it's on Valentines. It does not mean that msee hakupendi. That's my opinion.
Makofi.
For me, love and relationships na feeling kama zina depend sana on age. 'Cause unafikanga a certain age, like kama sai mimi, yeah, you outgrow it, 'cause me right now I'm turning 25 na hata naona this time my 25th birthday should be big, but na feel ni kama I think I'm too matured for this.
You outgrow it.
I'll just have like a slice of cake at Eka and that's it with my close friends.
Just treat yourself.
Exactly.
Treat yourself.
Yes. So like kama Valentines, siwezi taka like kama if my guy is not well off your time ama nini, kama mimi nataka Valentines actually should be thoughtful for the guy. Si mimi nafaa kumwambia niletee flowers, nifanyie nini. If you feel like bringing me flowers hiyo siku, fine. If you don't feel like it, but I know you're capable of it but you don't want to. To be honest, ndakuwa tu nda feel ish ish, 'cause hiyo ndo siku I think mahormones zetu zinakamingi to life 'cause ya social media.
On Valentine.
Mashetani zinaamka.
Hiyo ndo siku tunawavalia lingerie, nini nini, kila kitu, man, like hiyo ndo siku mimi naonanga like hiyo ndo siku musinifanye ni feel like less than my peers, unaona? Ndakuwa naona wase, yeah, like hata kama hutanipea hiyo bouquet yenye imewrapiwa na mado manini nini, just get me a rose and a chocolate bar, like ile fudge sijui inakwanga sijui 70 bob or something.
Try to match up. I've noticed Sasha ameinsist that bouquet yake ikuwe money bouquet, isikuwe rose.
No,
No, actually Sasha ameshinda akisema yeye ana value quality time, like
acha nikwambie, hata si date, quality time for me, it's quality
Yeah.
her for her.
time for me.
Lakini wenye mnataka kumnunulia bouquet ikuwe money bouquet.
Okay, mwenye anataka kunitumia money bouquet, I won't mind. Hata kama ni pesa yako ndakurudishia after hiyo picha. Ndakurudishia hizo pesa.
Upea machuani hapo na pesa za Uganda hapo.
Ukinikia chwani na ukae na bouquet, ndatoa hizo vitu before ni post.
Money is money.
Tena to print your shit. Pitia hapo kwa Cyboss print.
Hapana, but okay, point is ni quality time ina matter hiyo siku.
Hata ukipatiwa.
If you're a person
Yeah.
Yeah, true.
who is working and all that nini, hiyo siku try utoke job by 5 p.m., organize something for your girl somewhere. Hata kama si Kempinski, si wapi, si Eka, like just organize it somewhere. Hata unaweza kuwa umechukua BNB ya 2500 juu ni one bedroom, but just make it like special. Bouquet ya flowers ni kama 250. Just go and splash splash hizo maua, like just make it special for her that day, unajua?
Yeah.
Like just try to do something even if you're not like hiyo budget yako kwa hiyo BNB na nini inaweza hata yote inaweza fika kama tuseme 4000 at most, at most, na hiyo ni ya BNB. Na kama mnafanyia kwa huyo msee kwa room yake, kwa bedroom yenyu yenye mmezoea as usual, inaweza cost kama 2500.
Place inafaa.
Like it's just something very actually kwa bedroom kwenyu. Actually guys, msiinvest na BNB hizi Valentines. It's much cheaper when you're at your home, at your own comfort. Juu mnajua hapo hivyo mtadinyana any oh, go,
Hatuko censored. Yeah, it's an uncensored pod. You are free. You're free.
Okay, na deadline ya kucheck out na get hiyo ni yenyu. Mkiamua mwamke morning glory ni hivyo. But then hiyo siku just make up. Wewe wacha niongee, wacha niongee.
Sasha ako thirsty. Thirsty nigga.
To be honest, yes, sijadinyana ka 6 months, so I know.
Kiangasi.
Wa? Keeping service.
I know because I'm single and I'm looking for something worth grasping.
Tutakutafutia kwa our viewers kuna wengi wako na potential.
Sitakangi tu. Exactly. Ona, simu nitumie maua hiyo siku naweza pea free pass.
Tuandikia namba hapa chini.
Oh, hitaji maua.
Namba ama handle, tuwapatie handle.
Akutumie tu dildo.
Right.
Astaki hiyo vitu, sitaki dildo. Nataka rose.
The real thing.
Unajua rose? Unajua ile rose?
The real thing.
Hapana, guy.
You know the rose?
Guy, pole basi.
You know the rose thing?
Yako ni serious, yako ni serious.
Okay, but yes, mi hata wacha nikwambie, ona craft, tukiamua to date leo, unajua tuko na 6 days hivi ya ku 8 days ya kufanya tukue tumefika hapo tumefall in love by tarehe 14.
Umepata reviews? The reviews iko poa. Mambo haraka haraka. Tuanze
Tarehe 14 asubuhi inafaa tukue madly in love.
Mnafaa kuwa hata mmemeet wazazi.
Tunaimba ile mambo ya
Uko single? Yuko wapi? Yuko wapi?
Nishampata wangu.
hiyo. By hiyo siku asubuhi tunafaa kuwa tunaimba hiyo ngoma. Yani like tukue, hey, nishampata wangu, unajua?
Yeah.
Like hiyo kitu inafaa usistress your loved one guys. Wacha nikwambie ladies, please do not stress your loved one hiyo siku Valentines. Kama haezi make, kama unajua capability yake si kitu anaweza manage Valentines, usimstress guys, don't stress them. Just let them be. Wacha waku provide na kitu anaweza. If kama anaweza kuprovide na quality time, lakini anaweza akuje Zaika hapa wanapeananga maua, akuja achukue maua moja akuletee kwa nyumba. Inakuanga free huku hivi.
Msha plugiwa place mtatoa maua.
Mpelekea ako kama maua kamoja na kafudge bana. Mi na offer. By the way, hiyo siku kujeni, nitakuwa nimepark gari hapo hivyo Rupas, nitakuwa na a bouquet, nitakuwa na bouquet of flowers na chocolates.
Wanakuja hapa.
Kujeni ndawapea nyinyi wenye hamwezi buy. Kujeni wapee muende mpe mademu wenyu wa feel poa, okay?
Mwongo.
Wa?
Najua mi siwezi pokea flowers, lakini simu nitumie flowers Cyboss.
Mother Teresa.
Simwache hizi mavitu bana. Simu ni ona mkichanga tu flowers flowers tu 50-50 bob
Si
Kwenye
mi najua
pale pale chini
akumei nyasi.
Unataka mwenye boma kuja tupate.
mmeninunulia.
mi yeye ndo ametuinvite tuende tuchome nyama pale na tu.
Sina mwenye boma ndo maana nawaambia hivi.
Mwenye boma atakuja atatupata hapo.
Si ndio? Kujeni. Bete Cyboss. Ah, wewe uko na mtu wewe. Kujeni, kujeni.
Oops, oops.
Kujeni bana.
Sorry, sorry.
Kujeni, kujeni kwangu tuchome siku hiyo. Ma singles kujeni kwangu Elgon View, nitawapea location. But kama tu ukai thegi ndakupea location kuje sawa.
Wamesema udress casual, udress vizuri, usikae thug.
We dress tu vizuri, kujeni, tutakuwa na hiyo grill ya barbecue.
Vibes and inshallah.
Na huko hivi ni mashots. Hakuna cha story za beers, shots.
Cyboss. Final thoughts, yeah.
Disclaimer ningependa kutoa is that all contributions zenye nimetoa kwa hii show ama kwa hii pod ni zangu. Okay? Sija generalize, so mtu anaweza kuwa ananisikiza the other side ana feel like no, mi si agree na umse. It is important kama uagree na mimi inamaanisha uko normal.
Kama una agree na everything tunasema hapa, inamaanisha pia wewe naye unaenda tu very abnormal.
Uko very abnormal.
So point is this, my parting shot is this: I think love is a manner of traveling. It's not a stage of doing vitu zenye unataka kufanya. So that's why na feel like na hii shida sana sana inakuwa kwa wasichana senye they fall in love, they want to give you a recipe on how you should express how you feel about them. That is not love. Hiyo ni fake. I should express how I feel about you freely without you having to tell me or having to show me or ama unieke in a way yenye lazima nifanye.
Telling me.
No, that is fake. In fact, ukiona msee anakubuyia, msee anaweza kubuyia kitu fulani yenye hata upendangi kabisa, you don't like it, na huku mwambia nunue, alienda kanunua. Trust me, that gift is very important in as much as haupendangi. Maybe tuseme what, like a friend of mine alikuwa anaitwa Said, alinibuyia chain mpaka nikamuuliza, unajua Said, eh?
Najua Said.
Said, nakumbuka kuna birthday yangu alinibuyia chain, nikauliza Saidi,
Why are you gay?
Umeanza ushoga.
"Are you gay?"
Why are you Who says I'm gay?
No, point is Saidi anapenda chains, mawatch, hizo vitu za kuvaa, yeye anapenda hizo jewelry. Mimi chenye navaanga ni watch peke yake na belt.
Hata uvai sahi.
Sahii niko casual. Okay, niko casual. So point ni lazima mtu, wacha mtu ajiexpress freely. Akianza kukujua atajua, ah, Sasha anapenda magari. Unaona?
Acha nimshikie makeks.
So hapana, atakununulia betri ya gari.
Utarudi na makeks yako.
Una get? Atakununulia betri ya gari, atakununulia matires, kitu kama
Tires.
Akuwekee fuel
hiyo. Mnaona
But hata msiniletee bouquet, tires tu.
Sasha, wewe unasema unapenda flowers, si ndio? Unapenda flowers. But no, najaribu kusema, najaribu, si unasema unapenda Valentine.
Ah, nani alisema? Oh. Eh.
Imagine msee akuletee a bouquet of flowers na akuchenjie tires. Which one would you love?
ama
Tires.
Tires, exactly.
kuwekea fuel full tank.
Tire, anything car related.
Anything car related, I'm fine with it, you know?
Yes. So that's my point. Akisha kulearn anajua, shit, udem anapenda vitu kama hivi, anakubuyia. Anakuja kwa Shalin anapenda, anapata Shalin anapenda ma teddy bear, manini, vitu kama hizo, ma ice cream, hizo ma cream bell. So siku ya kwanza, no, ni an
Amejuaje? Amejuaje?
Uongo.
example. Ni ukweli. Hizo ndio unapenda?
Very example.
Lakini umehit spot on.
Ah, no, hiyo ni example. So huyo msee kama huyo akiletea Shalin mguu ya gari, Shalin atakuwa like, "What? Mguu ya gari?"
Niweke wapi? Kwa
No, anaweza kuwa kona gari, but point ni watu wana
Yeah.
Yeah, true.
appreciate vitu differently. So that's what I'm saying.
Yeah.
If mse nini yake ana appreciate different things, unam appreciate in that way. And then finally, the final point is that Valentine has got nothing to do with how someone feels about you as a day.
Yeah.
Someone mwenye anakutreat better, si ati atakutreat better the whole year, ikifika 14 haizi kutreat better. Hapana. Utaamka asubuhi, utamhug na hii vitu eti yenye umezoea kumfanyia utamfanyia. Valentine, 14th February is just like any other day. What is important is just be as real to them and make sure you express to them, ujiexpress venye una feel about them, but it's not nothing to do with it, yo, sijui flowers. That is my opinion. But hizi zingine ni social media. Ulisikia vile Sasha alisema eti sasa ndafeel aje my peers, because everyone kwa social media ana share kitu
Kama siko na my peers, yeah.
Umepost.
yenye ametumia.
Amefanyiwa.
Trust me, wase wengi wenye wanakuwa affirmed na social media pia wanakuwa broken down na social media.
True.
So make sure your affirmation does not come from social media. Pale hivyo watu wengi hata tuko huko kutafuta kazi. Unaona, tuko huko kutafuta kazi. Zaka anaweka vitu zake pale, wanasema, "Eh, huyu jamaa anakuwa na imali, wacha niende tufanye biashara." Sasha anaweka, "Huyu jamaa anaimbanga, wacha nimuite kwa show." But hizo machocolate unaweka hapo na hizo malingerie, that is your private life. We don't want to know it.
Lingerie.
Kama unavaanga hiyo kitu ama uvai, wewe,
Acha niseme ni
Lingerie. Msivae lingerie on 14th.
we don't want to know about it.
But to be honest,
So nimemaliza nikisema nini, Sasha, tukitoka hapa?
Mbona ni address mimi?
What have you
Mbona ni address?
What have you gotten at the end of the day?
Wait, mbona ni address?
Anyway, I've given my parting shot and
Anakwambia ile mpango alikuwa amepanga,
Keep your name, keep my name out of
yes.
Your mouth.
ile mpango alikuwa amepanga ya Valentines anakupatia tu warning mapema. CJ, final thoughts.
Honestly, I think you've summed up everything. Valentines haifai kukupea pressure.
True.
Valentines is just a normal day, and honestly, in all honesty, Valentines is overrated.
It is.
It's the same thing as sijui Girlfriend's Day.
Bullshit.
Eh, kuna Girlfriend's Day?
Yeah, it's on 1st of August.
Ni bullshit.
Kwani nimekuwa single how long?
Kwa unajua mpaka date.
Hey!
I know because it's
Ni tarehe ngapi?
Ni tarehe ngapi?
1st of August.
Ala.
I Girlfriend's Day.
Eti ni?
Na sije wewe una hey!
Damn.
So hiyo siku unafaa ufanye nini?
Si unafaa kucelebrate your girlfriend. Wenye wameoa, I think wako exempted.
Hiyo ilikuja na cent 9.
Saint August.
Like girlfriend, must it be romantic?
Augustine.
Like girlfriend romantic, like romantic ama naweza kucelebrate work like my girlfriend?
I don't know about y'all, but me I've celebrated it to my
Wasichana wako na holidays mob. Wasichana wako na holidays mob. Unapata eti kuna Mother's Day, kuna Mother's Day, alafu kuna Girl Child Day.
basi tutakuwekea yako.
Girl Child, eh.
Girl child.
Kuna Girl Child Day, kuna mother. Alafu kutoka hapo unasikia kuna Girlfriend's Day. Wako kwa karibu kufika single moms day, sijui nini day.
Kuna hadi Women's Day sasa. Kuna Women's
Kuna Women's
Kuna
International
Oh, kuna
Day.
Day.
Women's Day.
Kuna
Women's Day.
Mpaka unaulizwa
Women's Day.
Mpaka kuna Women in Engineering Day.
Women's Day. Na sisi tuko na siku moja niko kando ya choo.
Father's Day.
Tuko na World Toilet Day, alafu yetu.
Alafu
Mko na Father's Day.
Because men are trash.
Nini yo?
Mko na Father's Day na Boyfriend's Day.
Father, hiyo mlituforcia juu mliona siku zenyu ni mingi.
Actually, si kuna Boyfriend's Day.
Hata hiyo Father's
There's a Boyfriend's Day.
Boyfriend's Day iko
Boyfriend's Day is, I think, October 19th, October something.
Boyfriend's Day ni gani?
Nakumbuka niliona tu watu wakipost Boyfriend's Day,
Hatutaki sisi siku yote.
Yeah, it's on.
alafu wana shida ni wanapost boyfriends zao na emoji. Sasa uko tu oh, lakini hujui una oh nani?
Na akifanana na wako, na akifanana na wako.
Unaweza kuwa na oh mtu wako. Shida ni hizo viatu.
Heri ni future tu. Si ni mimi nilinunua ama ni
Umeona viatu somewhere. You've seen those shoes somewhere.
Viatu na watch nimeziona.
wewe
Umeziona somewhere.
Wacha nikwambie Craft, I've had some girls in my stories, my timeline, like walipost, three girls posted the same guy in the same clothes.
ulinunua hizo?
The same day.
Same Valentines tena.
But shati kiundwa zinaundwa karibu.
Na ngoja hii Valentines nione kama bado wako wote.
Huyo jamaa kama ni mtu mmoja.
We, umse ako na tattoo same hapo hivyo, same same place.
Si maybe ni mabest, ni best friend tattoos wanaenda kuchora pamoja.
Hiyo inaitwa advanced calculus.
We kuenda, watu si wajinga bana, watu si wajinga, watu si wajinga.
Watu si wajinga bro.
Like niliona like alafu hao mabeshte wawili they are my close friends, alafu hao wengine like huyu mwingine is just a friend. Sasa nikasema mi imagine siwezi sema kitu. Wacha tu wapost.
Hiyo ni kuingilia boma ya wenyewe.
Watu
Okay, sawa.
Anyway,
wameonana uchi usiwahi.
I think
as I was concluding, Valentines, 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 Valentines ni pressure mingi for nothing. Honestly. Mi nitapata maua, wacha nisiwadanganye. Nitapata maua, nitapata wine and all of that, but
Nisaidie handle yako nikufollow, ni useme oh.
useme it's even plastic. Na kama sitapata, simu yangu ilipotea usiku. Oh, but then niko na CAT. Imagine, surprisingly, for the past 5 years nimekuwa nikifanya CAT on Valentines specifically, every day, every day.
Hiyo Mungu anakuambia the love of your life ni masomo.
Ah, na kama sitaki kusikia.
Umekuwa ukikula miraa.
No, like CAT, like continuous assessment test.
Oh, cut. Oh, okay.
Nimekuwa na CAT every for the past 5 years.
Acha kukahang out fiti sana.
So
Acha honestly.
we Valentines, kama unataka kufanyia demu yako kitu, mfanyie, and if you feel like hutaki kumfanyia, mwache tu.
Haya, sawa basi.
My two cents.
As I said, I think Valentine's Day iko quite overrated. And apart from men who are actually in love with their women, most of them who do this wanaifanya out of pressure and because they have pedestalized mademu wao. Wameweka in a certain level, they cannot tell them the truth kuwa hii tarehe 15 naumia, it cannot work. And you'll find out most of those relationships never go anywhere. But men who actually stand on business wanaambia demu wao, "Okay, cheki babe, this time of the month by then ni tricky, tumetoka kulipa school fees last month. The only money we're getting right now, tumetoka clear rent." Like, just have an actual conversation with your partner na umexplainie kuwa it's not going to happen. Those are men who have an actual backbone. And those are men who you should actually strive to date. Mtu atakwambia tu reality wa hii shit haiwezi work. Now, alternatively also, if you have a partner na you guys are genuinely in love, hamjaingia kwa relationship for wrong reasons. Hujaingia because dem ni mrembo, hujaingia because chali ako na do. Then and you actually have the time or resources to spend on this particular day, go ahead and do it. Because otherwise you're straining yourself for no reason, for a day that really doesn't matter and for a person who doesn't give a fuck about you. Unaona? If they do, well and good. And I think that's how you're going to wrap it up for today.
Craft, one thing before you wrap it up. Unasema una mtu?
Alama za dukuduku.
Thank you so much for watching Caught in 4K podcast. We are proudly, proudly, proudly sponsored by Tanaki Industries that deals with logs, posts, and timber.
Well treated.
Well treated timber.
All sizes.
And all shapes.
No, na konde si shapes zote.
Can I get one? I want to build a car yard in my compound. Like, can I get poles?
Yes.
Bas. Our sponsor, umeona tumepata customer very fast.
Yes, yes, yes.
Yeah, I really need like four poles or something.
Please tutumie more monies.
And just before we wrap up, I just want to thank our guests for joining us today. This has been a very, very beautiful conversation. And please make sure to watch, subscribe, share, and like. Furthermore, we are sponsored by Big Afric Studios, Trooper Fun and Fitness, and Kerry Lenses. Make sure to watch, subscribe, blah, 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 and all of that. I just want our guests to say bye before we leave.
Bye before we leave.
No shit, Sherlock.
Bye guys, follow me on social media. I'm Sasha DMB. Na msiponi follow ndo wadis.
Kwa track.
Period.
Patia warning.
Bye.
Unatoa this track part 2.
Good night, Porky. See you tomorrow.
Go home, folks.